Habari za wakati huu, nafurahi sana kuungana nawe hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe. Karibu. Leo tunauanza mwezi wa sita tukiwa na furaha tele, ikiwa ni mwezi ambao tutashuhudia ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ikirejea tena, ambayo itachezwa kwa takribani mwezi mmoja na wiki moja hivi kwa mujibu wa tarehe ambazo zimetangazwa. Lakini bila kusahau tutakuwa pia tunaiangazia timu ya Namungo FC katika majadiliano yangu hapa na wachambuzi wangu Michaeljohnson Nguli pamoja na Ally Kamwe. Lakini wewe hapo pia unayo nafasi ya kuchangia swali ambalo tumekuuliza kwamba Namungo inapaswa kufanya nini kuhakikisha inamaliza katika nafasi tano za juu msimu huu wa VPL. Ni kwenye kurasa zetu za Azam Sports 2 kwenye ukurasa wa Instagram, lakini pia Facebook huko @AzamTV. Niko na Michael kama ambavyo nimekuambia pamoja na Ali. Tarehe na ratiba rasmi leo imetangazwa ya VPL kuchezwa, lakini pia tumesikia kuhusiana na FDL, tumesikia pia na zile mechi za mtoano. Nianze na Ali.
Ilikuwa ni kitu ambacho nakisubiri na watu wengi kwamba michezo inarejea, lakini tulikuwa tunataka irejee kwa maana ya ratiba ijulikane, nani anaanza na nani na tuone inachezwa kwa muda gani. Lakini tumeona hapa ina mpaka mwezi wa 7 kutoka tarehe 20 kama na 3 na 4 hivi ligi inachezwa katika kipindi hicho. Kwa hiyo nafikiri timu zinaweza zikajiandaa sasa vizuri kujua mechi za ugenini wanasafiri vipi na kila kitu. Na ambao focus kubwa ni timu zinateremka daraja, nafikiri ndio zilikuwa zina focus kusubiri ratiba zao.
Ndio.
Kwanza walikuwa na kilio cha kuona ligi inachezwa kituo au rudi katika mfumo ule ule. Baada ya kutangazwa kwamba utacheza katika mfumo ule wa mwanzoni, wakawa wanasubiri pia ratiba yao, wanacheza kwa kipindi gani. Kwa hiyo timu kama Singida, timu kama Mbao, nafikiri tutakuwa wamepokea hii ratiba kwa maana kujua maandalizi yao wanaanzia wapi kuhakikisha wanabakia ligi kuu msimu ujao.
Naanzia Michael, watu wengi sana walikuwa wanatamani kusikia huu mkutano ambao umefanywa leo na mtendaji mkuu wa bodi ya ligi. Pamoja na yote haya kujua nani anaanza, tumesikia mechi ya ufunguzi hiyo, wanaanza na viporo zaidi zile mechi ambazo hazikuchezwa ili kuwa na ulingano wa idadi ya mechi zilizochezwa kabla ya tarehe 20. Tunasema ndo kama vile rasmi ligi yote kwa ujumla michezo itakuwa imelingana na timu zitaanza.
Na ni taarifa nzuri, ni taarifa nzuri kwa sababu ukiangalia ratiba za vipolo ni tarehe 13 mpaka 17.
Ndio.
Hapa katikati wanamalizia vipolo, alafu tarehe 20 ndio pale ambako mnakuwa wote mko sawa, mnaanza upya, mnaanza kwa maana kuwa na idadi ya mechi sawa. Lakini ni taarifa nzuri pia kurejea na kujua, kwa sababu mwanzo walikuwa wanasema kwamba ratiba itakuja siku yoyote tutatangaza kwamba ligi itarejea lini. Baadaye wakaja wakatangaza ligi itarejea tarehe 13 mwezi Juni. Lakini baada ya hapo pia watu wakawa wanasubiri ratiba kwamba nani ataanza na nani na pengine nini ambacho kitakwenda kutokea, na hatimaye leo ratiba imetangazwa na imetoka. Kwa hiyo ni vitu vizuri, na kikubwa zaidi ni mfumo ambao ulionekana kama umeliliwa hivi na vilabu vingi kwa maana ya nyumbani na ugenini, kwa sababu pengine kuna baadhi ya vilabu vinaona tukicheza nyumbani tunaweza tukawa tuna nguvu, au vilabu vingine pia vina rekodi nzuri sana ya kucheza nyumbani, kwa hiyo wanaamini hivyo.
Ndio.
Unajua wakati mwingine unaweza ukawa na uwezo mkubwa lakini tu kwa sababu unachezea sehemu moja ambayo tayari kisaikolojia hauko nao vizuri, maana yake ni kwamba unaweza kwenda kupoteza matokeo kwa sababu hauko sawa katika saikolojia.
Kuna dua zimefanya kazi mahala, kwa sababu mwanzoni waziri wakati anazungumza ilikuwa ni Dar es Salaam, lakini watu wanaonekana wamepiga dua, yani wale wazee wa nyumbani piga dua mechi zirudi huko mkoani na kwenye viwanja vyao vya nyumbani, na mashabiki pia waruhusiwe. Mkitaka kusikia mikoa na jambo lao basi ndo safari hii. Lakini habari njema nyingine, mataarifa njema nyingine ni kwamba bodi ya ligi Tanzania na TFF leo wametangaza kulipa zaidi ya shilingi milioni 500 kwa waamuzi wa ligi kuu soka Tanzania bara, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili msimu huu wa 2019 2020. Na fedha hizo zimetolewa kulipa madeni yote waliokuwa wakidai waamuzi, na kwa sasa tunasema ligi inarejea, hivyo bila shaka hakuna deni lolote kutoka kwa waamuzi. Mara ya mwisho katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao anafanya ule mkutano wa online, aligusia swala la watu waliokuwa na hoji zile fedha ambazo FIFA wametoa, akasema kwamba kuna sehemu nyingi ambazo watu hawafahamu fedha hizi, sisi kama TFF zinatusaidia, na miongoni mwa maeneo hayo alitaja waamuzi.
FIFA amezitoa waamuzi kabisa. Na hata ukiangalia kwenye ile mpango wa maendeleo wa FIFA, hasa kwenye hizi fedha ambazo zinatolewa kwa awamu ya pili kwa maana ya mwezi Julai, lakini kwa mwaka huu tumeona kutokana na janga la corona imetolewa mapema kidogo. Miongoni mwa sehemu matumizi ambayo wanatakiwa watumie kwenye fedha zile ni imetaja referee pale kuhusu program za referee ambao ndani yake pia unaweza ukatumia kama kuwalipa. Kwa hiyo ni fedha ambayo imekuja kwa wakati sahihi, na unajua ligi yetu ipofikia hapa, hii michezo takriban kama 10 ambayo imebakia, Ni imerudi katika wakati mzuri na ni michezo mitamu, lakini michezo migumu. Imeshika hatima za timu nyingi sana hapa tulipofikia. Kwa hiyo tunahitaji kupunguza zile sintofahamu zilikuwepo, kwa maana kuhakikisha haki inapatikana kiwanjani. Timu kama inateremka basi iteremke kwa kuzidiwa uwezo, isiteremke kwa kuzidiwa mipango ya ofisini, yani mipango mingine ambayo haihusishi kwenye pitch.
Changamoto za ndani ya timu.
Kwa hiyo tunaamini moja katika changamoto kubwa ilikuwa inasumbua ni matatizo ya waamuzi. Walikuwa na madhaifu mengi sana hapa katikati ambayo wakati mwingine yalikuwa yanazigharimu timu kupoteza point. Sasa kama walikuwa miongoni mwa sababu ilikuwa inasema kwamba hawajalipwa, sasa hichi kimeshaisha. Wameshapata fedha zao zote na bodi ya ligi na TFF wamelipa, kwa maana hata inaporudi hapa yani hamna anayedai.
Hamna deni tena.
Msimu wote huu tayari fedha zimalizwa. Kwa hiyo tunategemea sasa kuona kama kweli sababu ilikuwa ni fedha ambayo ilikuwa wafanya yale makosa tulikuwa tunayaona, basi tayari sababu fedha imeshaondoka, wameshalipwa. Tuone sasa weledi ukichukua nafasi na timu zikishindwa au kushinda kwa uwezo wao.
Uwezo ukitumika. Haya, mengineyo huko ni kufahamishe kwamba timu ya Lipuli FC kutoka huko Iringa imefanya vipimo ama imeendesha zoezi la kuwapima wachezaji wake wote ambao wameripoti kambini, na hii ni sehemu tu ya utekelezaji wa zile taratibu ambazo zimewekwa na mamlaka zinazoratibu zoezi la kudhibiti na kupambana na virusi vya korona kwa kipindi hiki. Undani wa taarifa hiyo naye Joseph Mpangala.
Lipuli ambayo imeanza kambi na mazoezi ili kuendelea na michezo ya ligi kuu ambayo inatarajia kuanza baadaye mwezi huu katika mkoa mbalimbali. Kwa mujibu wa daktari wa timu Noah Masabwite, amesema wamefuata taratibu walizopewa na chama cha mpira wa miguu nchini TFF na tayari wamechukua vipimo ili kujua afya za wachezaji.
Hatua ya kwanza tulizochukua, tulipewa barua na TFF ambayo inatuongoza kwa ajili ya kuwacheki wachezaji, kuangalia kama wana dalili zozote za corona au wana mazingira waliokuwa wanaishi yalikuwa na matatizo ya corona. Tuliwauliza maswali pamoja na kuwapima, tukagundua wagonjwa wetu wa wachezaji wetu hawana tatizo lolote kuhusu masuala ya corona. Tukachukua vipimo vya zaidi kwa ajili ya kuangalia afya zao, lakini wachezaji wote wakaonekana wako fiti kwa kuanza mazoezi. Mpaka sasa waliofika tuliowacheki, hali zao zote ziko safi, afya yao iko safi, wameruhusiwa kuanza mazoezi.
Nzeima na Mailo ni kocha wa Lipuli FC, anasema kila mchezaji anapaswa kufuata taratibu zilizowekwa na nchi, huku meneja wa timu Ramadhani Kudunda akisema wachezaji wote wanapimwa kila waingiapo kambini.
Kuwalinda lazima tuende kwanza tufate kanuni zile za nchi ambazo wanavyotaka, ushauri wa madaktari, ushauri wa chama cha soka cha TFF, yale ambao watakaye tufunza ndio tufate hayo, sababu hatuna jipa la kusema sisi tutakwepa. Sababu kama wachezaji wakubwa wanajilinda, kwa nini sisi tusijilinde?
Na kule kipimo ambacho cha joto tumekinunua juzi, sisi wenyewe hatukutaka ile kwenda sehemu labda ukakodisha au vipi. Tumekinunua ambacho kila mchezaji anavyokaa kuripoti kambini tunaanza kumpima na daktari wetu anakuwepo anakaa pale. Nadhani umeona mwenyewe daktari analala pale kambini. Kwa hiyo kila mchezaji anayekuja kuripoti siku hiyo nakuwa nampa taarifa kabla ya kuingia getini.
Lakini nao baadhi ya wachezaji wameeleza jinsi wanavyojilinda na virusi vya korona.
Kwa kweli tunajilinda kiasi kikubwa sana. Kwanza kujilinda ni kwa mazoezi, nayo inasaidia. Pili, kutakasa mikono, kuvaa barakoa, na nadhani tunafuatisha vigezo na masharti ili tuweze kuendelea kujilinda zaidi mpaka hapo tulipofikia. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu.
Tumerudi kambini, vigezo na masharti tunavifuata ni jinsi inavyotakiwa. Kuna maji masafi yaliyotiririka, tunanawa vizuri tu. Kwa hiyo yani kila kitu yani tupo vizuri yani.
Katika msimamo wa ligi, Lipuli FC wana mkoani Iringa ina alama 33 na inashika nafasi ya 13 katika msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinasubiri kwa hamu ratiba hii iliyotolewa leo na bodi ya ligi ni Biashara United ya Mara ambayo yenyewe imesema ipo tayari kwa mchezo wake wa Juni 20 watakaocheza dhidi ya Ndanda, licha ya kukiri kuwa mchezo huo unaweza kuwa mgumu kutokana na timu kuwa zimetoka kwenye mapumziko. Kocha msaidizi wa timu hiyo Marwa Chambiri anasema lengo lao ni kumaliza ligi kuu soka ya Tanzania bara msimu huu kwenye zile tano bora.
Kulingana na ratiba ambayo imetoka, tulikuwa tunaingoja na tumepata ratiba yetu kwamba tunaenda kuanzia pale tulipokuwa tumefika siku ya mwisho kabla ya tamko la corona kutoka. Kwa hiyo tunaenda kucheza ni Ndanda kule kwao kule Mtwara. Kwa maana hiyo si maandalizi yetu, tunataka turudi kama tulivyokuwa, maana tulikuwa timu zilikuwa imeshashika makali vizuri, ilikuwa na moto mzuri. Lakini kulingana na matatizo yalipotoka basi tukarudi. Ndio tumesharudi, tumetrain kama wiki moja, wachezaji wetu wote wapo.
Nafikiri mchezaji labda ni mmoja ama wawili ndio wanaumwa kidogo matatizo, lakini baada ya siku 3 watakuwa wamerejea katika hali yao ya kawaida. So sisi tuna malengo na yale malengo bado tunayo pale pale kwamba tunataka kumaliza kwenye nafasi 5 bora. Kwa maana hiyo tunajiandaa na kupambana kwa sababu tunataka kuachieve ile target ambayo kwa tumeiweka awali ambayo ni kuja katika 5 bora. Ndio mikakati yetu na tuna imani Mungu atatusaidia, wachezaji wako vizuri, wameshakuja wote, wana train vizuri, tumefanya maandalizi. Tuna imani ifikapo siku yenyewe basi tutaenda tutapata point 3 muhimu.
Marwa Chambiri huyo kocha msaidizi wa Biashara United ya Mara. Lakini mkuu wa mkoa wa Mtwara ambaye pia ni mlezi wa timu ya Ndanda Sports Club Gelasius Byakanwa yamewathibitishia wachezaji wa timu hiyo kumaliza changamoto zote ambazo wanakumbana nazo ikiwemo kulipa stahiki zote pamoja na madeni. John Kasembe na undani wa taarifa.
Mapema akiongea na wachezaji hao kambini mara baada ya kukabidhi vifaa vya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona, mkuu huyo wa mkoa Gelasius Byakanwa ametoa kauli hiyo na kuwapa moyo wachezaji wa Ndanda Sports Club kuendelea na mchaka mchaka wa ligi kuu.
Na tunafanya kila jitihada kuhakikisha angalau hayo mahitaji tunayapatia majibu mapema iwezekanavyo. Tunazo mahitaji mengi, lakini lazima tujue kwamba tunaishi na watu ambao wana mahitaji na watu ambao wanahitaji kupewa haki yao. Kwa hiyo mwenyekiti na katibu walishafika ofisini kwangu, tulishawekeana utaratibu wa kuhakikisha tunayapata hayo mnayoyahitaji. Sasa kipindi hiki hata majeruhi wengi wamepona, kwa hiyo ni kama tumesajili upya, na ni kipindi ambacho kinahitaji mshikamano, ni kipindi ambacho kinahitaji nguvu ya pamoja, ni kipindi ambacho kinahitaji ushindani mkubwa, kwa sababu tunahitaji kuendelea kuwa kwenye hiyo nafasi na tunahitaji kuendelea kufanya vizuri sana.
Naye kocha mkuu wa timu hiyo amesema kwa sasa mipango yake inaendelea kuona kwamba mikiki mikiki yake kuhakikisha Ndanda inabaki katika nafasi ya ligi kuu msimu ujao inafanikiwa.
Siku wanazungumza kwamba klabu hii haina wafadhili, kwa hiyo mfadhili mkuu ni mkuu wa mkoa, yeye ndo anajua wapi aingie ili kupata pesa kuwasaidia vijana na vifaa. Kwa hiyo kuja kwake hapa leo baada ya kuwaona wachezaji wake, na yeye amefurahishwa kuona kwamba karibu wote wamerudi salama na wako katika hali nzuri. Kwa hiyo hilo ni jambo la kumpongeza mkuu wa mkoa. Lakini la pili, tumekuja na ari mpya kwamba tunajua kabisa mechi zilizobaki ni chache na timu yetu iko mahali pabaya, kwa hiyo lazima tupambane. Wachezaji wanajua, mimi najua na viongozi wanajua. Kwa hiyo ni swala la kujipanga.
Tumerudi, tunamshukuru Mungu, wote tuliorudi tuko salama kabisa, hamna mgonjwa hata mmoja. Tunaendelea kujilinda kama kawaida ilivyoelekezwa na watu wa usalama huko wa afya. Nafikiri kikubwa ni wanamtwara tu kuendelea kuisapoti timu yao, kutusapoti sisi tuweze kufanya vyema. Mechi hizo baki 9 ni mechi ngumu kwa kweli, ya kufa na kupona. Waje watusapoti, matatizo ni mengi, changamoto ni nyingi, kama unavyojua timu yetu ni ya kutegemea misaada ya watu. Waje watusapoti, tuna hali ngumu. Kipato kwa kweli kipato ni tatizo kwa sisi hapa.
Timu ya Ndanda imeshaingia kambini kuendelea na mazoezi yake ya kumaliza msimu wa ligi kuu na michuano ya FA. Kutoka Mtwara naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Asante Kasembe John kwa taarifa hiyo, lakini pia na wengine wote ambao wametangulia. Nimeona hapa kwenye hii picha ambayo imetoka hivi punde vifaa vile barakoa, zile bila shaka ni sanitizer kama sikosei, au pia itakuwa ni spirit, sina hakika, lakini zote hizi zinatumika kama vitakasa mikono pia.
Naam. Ni msaada mzuri na ni msaada ambao unahitajika. Unajua sasa hivi pamoja na kwamba kila kitu kinaendelea kama awali, lakini bado tahadhari inatakiwa kuchukuliwa. Kwa hiyo wanajaribu kuwasaidia, na hata ukisikiliza wachezaji pamoja na kocha, kunaonekana kama kuna kitu hivi kipo kwenye timu, kwa maana kwamba ule ukata. Kwa hiyo unaona pia ni vizuri kwenda kuwasaidia, na Ndanda kama walivyo wanasema, nimesikia kocha Meja mstaafu Abdul Migange anasema kabisa kwamba wanahitaji yani timu haina wafadhili. Kwa hiyo wanahitaji, kitendo cha kusema tu hauna wafadhili maana yake ni kwamba wanahitaji msaada, wanahitaji msaada.
Wana mahitaji, yes.
Sasa unaona kabisa kwamba vingi vinazungumzwa. Nahodha Kigi Makasi anazungumza naye pia anasema ukata, pengine tuna changamoto hii na hii, lakini pengine inawezekana pia Ameshindwa kuongea moja kwa moja, lakini inawezekana pia hata
Sasa mlezi si ndo ameenda pale anasema kwamba yani saizi madeni yote yatalipa yani.
kila kitu kitakuwa sawa. Na uzuri ni kwamba amezungumza mtu ambaye ni mkuu wa mkoa, lakini pia amekuwa mstari wa mbele sana kuipush, kuisukuma Ndanda kwenda mbele. Kwa hiyo naamini baada ya hapo pengine kila kitu kinaweza kaenda kuwa sawa, lakini bado ni changamoto ni kubwa kwao kwa sababu hawako nafasi nzuri kwenye msimamo, wanatakiwa wapambane. Mechi 9 ni nyingi, lakini sio nyingi kwa maana kwamba kama utakuwa unapoteza. Mechi 9 ni nyingi kama utakuwa unafanya vizuri, lakini kama utakuwa unapoteza matokeo, maanake kwamba mechi 9 ni chache na zinahesabika.
Kweli.
Sasa nafikiri pia lazima wajipange, waone wanafanya nini ili kusalia kwenye ligi, kwa sababu unajua ligi inapoanza kunakuwa kuna malengo tofauti. Mnaweza mkapanga mwanze mmalize 5 za juu, mnaweza mkapanga mmalize 10 za juu, lakini kadri mnavyozidi kwenda malengo yanabadilika. Yaani inafika mahali sasa nyie mnaanza kufikiria sasa kubaki tu ligi kuu, sio tena kwenye 10 bora. Kwa hiyo nafikiri wanaweza wakafanya vizuri kama watakuwa na mwenendo mzuri pia kama ule ambao walimaliza nao wakati ligi inasimama mara ya mwisho. Mara ya mwisho walikuwa wako vizuri sana. Sasa itategemea pia kasi yao ambao watakuja nayo wakati huu ambako ligi inaenda kuendelea.
Lipuli wamenunua wenyewe kifaa chao kile cha kupima joto hapa, wanathibitisha. Hawataki tena sijui twende tukaangaliane wapi na wapi, wanacho, wanamiliki.
Na uamuzi mzuri napongeza, sababu timu nyingine bado unaona wanakodi mahala au wanapeleka wachezaji kwenye kituo cha afya. Wao wameona kuweka focus yao sawa ni kununua kile kifaa na kuleta mazoezini, kwamba kila mchezaji anaripoti, anapimwa, anaingia kuendelea na shughuli. Kwa hiyo ni uamuzi mzuri wamefanya kwa maana ya kuchukua tahadhari ambayo inatakiwa kipindi hiki ambako wachezaji wanarejea kwenye kambi. Obviously Lipuli nao focus yao haitofautiani sana na timu ambazo ziko kwenye zile 10 za mwisho kushuka chini. Kwa hiyo na wao inabidi wahakikishe akili yao yote wanaistick kwenye kuiandaa timu iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo huu muda wa kutoka kupeleka wachezaji vituo vya afya na nini, umeona wautumie huo kuufinya, kununua hicho kifaa, kuja kupima pale pale, ukishapimwa unaingia uwanjani kuendelea na kazi.
Haya, tuizungumze sasa Namungo ambayo kwa asilimia kubwa leo inatuweka hapa. Namungo timu ambayo inashiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara msimu wake wa kwanza, lakini ni miongoni mwa timu ambazo sasa hivi ukitazama kwenye zile tano bora msimamo unaiona timu ambayo ukitazama robo finali ya Azam Sports Federation Cup unaiona timu ambayo ukitazama msimamo wa vinara ule wafungaji unaliona jina la Namungo pale.
Na moja kati ya vitu ambavyo mimi mwenyewe binafsi sikuwa natarajia, unajua tumeshazoea timu zinazotoka ligi daraja ya kwanza zikija ligi kubwa zinapata shida sana mpaka kuja kukaa sawa, lakini Namungo kitu ambacho wameonyesha kwamba wakati wana malengo ya kupanda ligi kuu tayari walikuwa wameshajua changamoto za ligi kuu zikoje, na ili uende ukawe timu moja kati ya timu ambazo zinaweza zikakaa kwa muda mrefu lazima uwe na 1 2 3. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinaonekana kwa Namungo. Ukiwaangalia wako nafasi ya 4. Pengine msimu wakati unaanza ningeuliza au pengine tungeuliza kwamba baada ya michezo 28 unaiona wapi Namungo, wengi wangekwambia labda iko nafasi ya 19, 20 kwa sababu ya hayo mazoea. Na hata ukiangalia pia wana kikosi kizuri, kikosi ambacho kinaonekana kabisa kwamba walijipanga, wana 70% ya kikosi chao ni cha ligi daraja la kwanza. Kile ambacho wametoka nacho kule, Lilant Lusajo wamepanda nacho.
Wamepanda nacho.
Wamefanya mabadiliko machache tu ambayo ni lazima kwa kila timu duniani. Lazima mfanye mabadiliko, hamwezi kuja kwenye ligi kuu alafu mkabaki na kikosi kile kile. Lilant Lusajo ambaye alikuwa ni mfungaji bora ligi daraja ya kwanza goli 16, wamebaki naye na ana approve kwamba hawajakosea kwa sababu sasa hivi ndio top scorer, mfungaji bora wa timu goli 11. Ukiangalia mchezaji mwingine Bigirimana Blaise msimu uliopita alikuwa Alliance, wamemchukua, unaona kwa nini walimchukua, ana goli 10 mpaka sasa hivi. Ukiangalia performance ya mtu kama Lucas Kikoti anafanya vizuri katika eneo la kiungo, goli 4, assist 6. Ni mchezaji ambaye unaona ni muhimu sana kwenye timu. Lakini bado wana changamoto moja ya hasa wanapokuwa ugenini. Wanapokuwa nyumbani wana rekodi nzuri sana na ni sehemu ambayo na wao pia wametengeneza ngome, kwa maana kwamba ukienda huwezi kutoka. Ukiangalia michezo 14 wameshinda michezo 9. Wamepata sare michezo 4, wamefungwa mchezo mmoja. Ni Coast peke yake ndo ambaye alikwenda Ruangwa akaenda kupata matokeo. Ndio timu pekee katika michezo ambayo imepita 14.
Akapata alama tatu pale.
Kwa hiyo unaona bado wana timu ngumu, lakini pia ni kikosi chao hakina majina makubwa sana. Ukiangalia pia hata kwenye safu yao ya ulinzi, kina Miza, Kristom wako pale. Ni moja kati ya timu ambayo inaonyesha kabisa kwamba wana mipango na kama wataendelea na ubora wao ule ambao walikuwa nao, nafikiri wanaweza wakafika sehemu nzuri. Isipokuwa ugenini tu ndo wana kidogo wanakuwa na changamoto kwa sababu
Na hapo kwenye safu ya ulinzi pia ni eneo la kulitazama kwa Namungo. Naona ni miongoni mwa mambo ambayo pia Kama vile yanawagharimu katika kuwarudisha hatua moja nyuma, licha kwamba hatua ambayo wanakuwa wanapiga. Pamoja na hayo, wacha tukukumbushe kuhusiana na kile ambacho Namungo imekifanya kwenye msimu huu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kabla ya ligi kusimama na hatimaye tarehe mpya kurejea kutangazwa.
Timu ya Namungo ni miongoni mwa timu ambazo zimepanda ligi kuu msimu huu na kufanya vizuri kwenye mechi zake, ambapo mzunguko wa kwanza walikuwa wakifanya vizuri kwenye mechi za nyumbani pekee, lakini mzunguko wa pili wakafanya marekebisho yaliyowasaidia kupata matokeo mazuri kwenye mechi za nyumbani na ugenini. Namungo kabla ya kusimama ligi walikuwa tayari wameshacheza mechi 28 huku wakishinda mechi 14, sare mechi 8 na kupoteza michezo 6, matokeo ambayo yamewafanya kupumzika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi wakiwa na alama 50 nyuma ya vinara Simba, Azam na Yanga. Namungo mpaka sasa imeshuka dimbani mara 28 wakiwa wamebakiza michezo 10 kumaliza ligi msimu huu, huku changamoto kubwa kwao ikiwa ni kumaliza katika nafasi 5 za juu kwenye msimamo pamoja na kufika fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Katika michezo 28 waliocheza msimu huu wamefanikiwa kufunga jumla ya magoli 31 na kuruhusu nyavu zao kutikiswa mara 20 wakiwa na wastani wa magoli 11 ya ziada kwenye michezo yote waliocheza msimu huu. Namungo katika michezo yao yote wamecheza madhambi mara 111, hali iliyowafanya kuadhibiwa kwa kadi za njano 34 pamoja na kadi nyekundu 2 mpaka sasa. Swali ni je, Namungo ataweza kupambana kuweka rekodi katika historia ya timu yao, msimu wa kwanza kupanda ligi kuu na kumaliza katika nafasi 5 za juu?
Swali hilo pia na kukumbusha, tumekuuliza kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook Azam TV TZ, lakini kwenye ukurasa wetu wa Instagram @AzamSports2. Tuambie wewe kwa namna ambavyo unaona watafanikiwa hawa kumaliza kwenye hizo nafasi tano za juu. Ali, nimekuambia miongoni mwa maeneo ambayo naona yanawanyima nafasi ya kuwa na rekodi nzuri Namungo ni kwenye safu yake ya ulinzi. Pamoja na kwamba wana washambuliaji wazuri, lakini ukitazama kwenye ile tano bora, timu ambayo imeruhusu magoli mengi zaidi unahitaji Namungo. Yaani imezidiwa hata na wale ambao kwenye nafasi ya tano, wao ya nne, Coast ya tano wamezidiwa.
Msidiwa, yes. Unajua ukitazama Namungo kwenye engo hiyo, unaweza ukasema labda kuna changamoto anayo, lakini katika engo nyingine ukiangalia tofauti ya magoli ya kufungwa kati ya Namungo na timu kama Azam FC ambayo ina strong backline ambayo ina uzoefu, timu kama Yanga ina strong backline, tofauti yao ni magoli manne matano ya kufungwa ukitazama katika timu mbili.
Yes.
Kwa hiyo unaona kwa timu mpya ambayo imechanganya kikosi cha wachezaji wazoefu na ambao hawana uzoefu wa kutosha, kwa mfano kina Miza wa Kristo ametaja Mike hapa, kina Jukumu Kibanda, ni watu ambao hawana ile experience ya kutosha ya ligi kuu. Walikuwa madaraja ya chini muda mwingi wamestruggle mpaka kufika. Kwa hiyo bado hawana ule uzoefu wa kutosha wa kushindana kwenye ligi. Kwa hiyo hapo unaweza kusema kwamba at least wameonyesha kwamba wamejitahidi, lakini pia focus yao kama timu mwanzoni ulikuwa unaona wamefocus sana kushinda nyumbani.
Umejitahidi.
Yaani wakati wanapanda walikuwa na mentality kwamba of course tunataka tusalie ligi kuu. Mimi naamini kabisa mawazo ya Namungo hayakuwa kumaliza top 4. Yaani ukisikia mind yao toka mwanzoni kwamba tushinde michezo ya nyumbani, obvious yes, walikuwa wanataka kubakisha ligi kuu msimu ujao.
Ni alafu tucheze tena msimu ujao.
Kwa hiyo ukitaka kubakia ligi kuu msimu ujao, lazima uangalie pointi zako za nyumbani.
Ndio.
Tushinde zote hizi. Walianza vizuri kwenda hivyo, lakini baada ya kuja kufungwa na Coastal Union, baada ya kile kipigo, msikia yes, afisa habari wao alisema okay, sasa tumefundishwa na sisi jinsi gani ya kwenda kushinda away.
3-1 bila shaka. Ugenini.
Ikawa timu tofauti inapokwenda ugenini. Mechi na Simba, mechi na Azam wanapokuja Dar es Salaam, ikawa ni timu sasa inajiamini kwamba kabla unaweza kupata matokeo mazuri tukiwa nyumbani, we can afford pia kushinda tukiwa away. Kwa hiyo ikawazindua. Kubwa kwa Namungo sasa ukitafuta yani nini kimesababisha achievement yao? Maana mpaka sasa hivi wamefanikiwa yani.
Nitakuja hapo kukuuliza kuhusiana na mtazamo wako.
Yeah.
Namungo amefanikiwa wapi? Timu ngeni, lakini tazama namna ambavyo walikuwa wanacheza ligi daraja la kwanza mpaka wamepanda na bado wanaendelea na moto ule ule. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tutarejea hapa baada ya mapumziko mafupi. Karibu, tumerejea tena katika Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdallah Chikawe, niko na Michaeljohnson Nguli pamoja na Ally Kamwe. Ali, kabla ya mapumziko nilikukatisha, ulikuwa unataka kuzungumzia Namungo amefanikiwa wapi?
Namungo wamefanikiwa kwenye fedha, yani kwa ligi yetu Klabu yoyote ambayo itakuwa inamudu vizuri budget ya uendeshaji kwenye timu yao, ikaweza kuafford kulipa wachezaji kwa wakati, kulipa posho zao, kwa kuna signing fee nzuri, unaipa possibility kubwa ya kufanya vizuri. Ni tofauti kubwa ya timu zetu. Yaani tofauti ya wakati mwingine tofauti ya timu inayoshika nafasi ya 5 leo sema Polisi Tanzania na Mbao, si wanasema si quality ya wachezaji wanaomiliki, ni namna ambavyo wanaendesha timu yao, ndio unaona tofauti.
Timu yao.
Kwenye pitch siku wanaamua ambao kucheza na Polisi pengine usione tofauti. Yaani kwa mfano Ndanda hawa akienda mkuu wa mkoa akiwalipa hela yao yote, alafu Ndanda akawapa mechi wacheze na Coast, itakuwa mechi ngumu kwa sababu quality yao ya ubora inakaribia kufanana. Kwa hiyo Namungo kilicho mafanikio makubwa kwanza kabisa ni kuwa na fedha. Wana viongozi ambao tunawamisi kwenye mpira wetu, viongozi ambao wana shughuli nyingine zinazowaingizia fedha, alafu kwenye mpira wanakuja kwa ajili ya kuwajibika tu. Hawa Namungo ukiangalia kwenye uongozi wao wengi ni watu ambao wanadili na masuala ya migodi. Unajua Namungo ni timu ambayo inadili na migodi huko. Kilomita 6 kutoka pale ambako upo uwanja wao kuna mgodi, kuna timu imetokea kule. Kwa hiyo wenyewe wanaweza kujichangisha kuendesha timu. Lakini apart from that wana wadhamini wa kutosha.
Ndio.
Huyu mdhamini mkuu wa ligi Vodacom kabla hajatoa fedha yake ya watu wote, lakini pia ni mdhamini wa timu. Wana CRDB yuko pale, wana Mohamed Enterprises yuko pale, wana SportPesa yuko pale. Kwa hiyo wana almost kampuni kama 4 ambazo zinawasaidia wao kupata fedha nyingi za kujiendesha. Kwa hiyo silaha ya kwanza ambayo imewatofautisha Namungo na timu nyingine ambazo huwa zinapanda ligi kuu ni kuafford wadhamini wengi ambao wamepata fedha za kutosha kuendesha ligi. Sasa hiyo ndio imeondolea pressure.
Pressure.
Hata wanapokwenda kusajili wachezaji wanakuwa wako makini sana. Hawa kina Balora, kina Nzige Masabo Steve miongoni mwa top players sana ambaye amefanya vizuri Burundi, Rwanda, wameweza kumchukua kwa sababu walikuwa na utulivu, wana fedha nzuri, lakini pia wana utulivu wa kufanya recruitment ya kikosi chao, imewasaidia kupata timu nzuri ambayo imepa nafasi ya kufanya vizuri mpaka sasa hivi.
Hassan Zidadu ni mwenyekiti wa Namungo na hapa kidogo anatuelezea historia fupi ya timu yao kule walikotokea mpaka hapa walipo, lakini malengo ya msimu huu wa ligi pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports.
Ilianza mwaka 2003 na ilianza kama ni Namungo rasmi ilikuwa waanzilishi wa Namungo walikuwa ni wachimbaji wa madini ya green garnet pamoja na dhahabu. Na hawakuwa na malengo rasmi ya kuwa club kama club, bali ilikuwa ni sehemu tu kama ya burudani baada ya kazi ngumu. Walikuwa wanaenda kufanya mazoezi pale kwa maana tu ya kurelax na kurudisha nguvu ile ambayo wameipoteza kwenye kazi ngumu. Lakini kwa bahati nzuri wakashiriki ligi ngazi ya wilaya. Sasa kila wanaposhiriki wanaona wanawini, wanawini, wanawini. Kwa hiyo ilienda hivyo taratibu, kila ngazi wanayopanda wanafanya vizuri, kila ngazi wanayopanda wanafanya vizuri, na hatimaye leo hii tumeingia Premier. Kwa hiyo na ndio maana Namungo ikaitwa Namungo kwa maana ya mlima ambao wachimbaji wanachimba madini yao pale unaitwa Namungo. Lakini pia vile vile kitongoji nacho kimebeba jina la mlima Namungo. Mbele ya Namungo nyuma yake kuna wachimbaji. Niwashukuru sana wachimbaji wa Namungo Football Club kwa sababu wao ndo walojitolea kuanzia mwanzo, kwa maana ya kwamba ilipoanza rasmi kushiriki kwa ngazi ya wilaya, wachimbaji wale walijitolea sehemu ya kipato chao. Katika kila gramu moja ya dhahabu walikuwa wanatoa shilingi 1000 kuingia kwenye mfuko wa timu. Lakini baadaye mahitaji yalipokuwa ni makubwa zaidi tofauti na kipato, wakaongeza kutoka shilingi 1000 kwenda shilingi 2000 katika kila gramu. Kwa hiyo unaona ni watu ambao walikubali katika 100% wao kujitolea asilimia takriban kama 10% ya kipato chao kwa ajili ya timu. Lakini vile vile walikuwa mstari wa mbele popote timu inapokwenda kucheza, walikuwa wanakodi gari, wanakwenda kuisapoti timu katika hali ya kuishangilia. Mipango yetu sisi kwanza ni kubaki ligi kuu. Toka tunaingia Premier tukasema malengo yetu sisi tubaki ligi kuu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka hivi sasa tuko kwenye nafasi ya 4. Pia vile vile tunageukia sasa kwenye FA. Naweza kusema kwenye ligi kuu kama vile tunaelekea kutimiza malengo yetu, lakini kwa sasa macho yetu na akili zetu tunazielekeza FA na malengo yetu ni kucheza fainali. Kwa kweli maandalizi yako vizuri sana, tunashukuru Mungu, wachezaji wote wamerudi wakiwa katika hali nzuri, hamna mwenye injury hata mmoja, hamna aliyeongezeka uzito, hakuna aliyepungua uzito zaidi, hakuna mwenye matatizo, wote wako fiti.
Naam, anathibitisha kwamba wachezaji wote wako fiti. Malengo yao sio tena VPL, malengo yao ni kucheza fainali. Hajasema kushinda, amesema kucheza fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports.
Cheza fainali
Na binafsi naiona nafasi hiyo ya Namungo. Anacheza na Alliance na baada ya hapo kama atapita maanake atakutana na mshindi kati ya Sahare au Ndanda. Mechi nyingine hiyo, ukiwa unazungumzia Ndanda na Namungo unazungumzia mkoa wa Kusini, Lindi, Mtwara. Kumbuka hawa ni majirani Lindi na Mtwara, lakini pia kwenye asili, mimi natokea kusini, kwa ukiwa unazungumzia kwenye asili watu wa Mtwara walikuwa wanatamba wanasema ni Ndanda, lakini wakati huo kumbuka kulikuwa kuna timu kama za kina Kariakoo.
Kariakoo Lindi.
Ukitaja Kariakoo lazima useme Kariakoo ya Lindi. Namungo imekuja sasa inabeba mkoa wa Lindi.
Ukiangalia nimemwelewa mwenyekiti alichozungumza. Unajua kwenye ligi tayari ile pressure imepungua kwa sababu ya nafasi ambayo wako hapo. Lakini wanajua kabisa kwamba pamoja na kupambana wapambanavyo, inawezekana pia nafasi ya wao kuwa mabingwa bado ni finyu. Lakini ukigeukia kwenye kombe la shirikisho la Azam unaona kabisa kwamba ni michezo ambayo inahesabika. Kutoka sasa ni michezo mitatu kwa maana ya robo fainali, nusu fainali na fainali. Kwa hiyo huku pia inawezekana kama watachanga karata zao vizuri, maana yake ni kwamba kuna njia rahisi ya kwenda kuiwakilisha nchi kimataifa. Ni kweli hajasema kama wanataka wachukue ubingwa, lakini amesema wanataka kucheza fainali. Kwenye fainali chochote kinaweza kutokea. Mnaweza mkashinda au mnaweza mkapoteza. Kwa hiyo nafikiri alichozungumza ni kwamba wanaona kabisa kwamba kumbe ni pamoja na kwamba ni msimu wetu wa kwanza, lakini tulikofikia kumbe tunaweza kwenda kufanya hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo nafikiri ni amezungumza tu, lakini naona kabisa kwamba anachomaanisha ni kwamba huku kwa sababu mechi zinahesabika na ukienda kushinda mechi tatu zijazo, maana yake unaenda kuwakilisha nchi. Huku ni njia rahisi zaidi ya kuweza kuifanya Namungo au kwenda kuitangaza zaidi Namungo.
Hivi Ali, kwenye kafu huku tunabaki na msimu mpya au maana wao hata tarehe hawajatangaza zile za mechi ambazo zilikuwa zimeahirishwa?
Kwa sababu CAF walitoa uhuru kwa mashirikisho kuamua ligi zao wanamalizaje.
Na wanamalizaje?
Kuna ambao walimaliza muda ule ule na kuna ambao tumeamua kuendelea.
Kuendelea.
Kwa hiyo naamini kwa namna yote kama kuna ligi zinaendelea means ule msimu wa CAF pia nao utakuwa unaendelea, ninavyofikiri utakuwa umeendelea.
Unaendelea.
Kwa kama umeendelea tutakuwa tumepoteza nafasi zetu 4.
Sasa kama hauendelei,
Kama huendelei tutarudi nafasi zetu 4 ambazo tulizokuwa nazo.
je, ni tunarudi timu zile au tunachukua timu hizi mpya ambazo si tunamaliza sasa?
Sasa si msimu sisi tutamalizwa?
Kwa Namungo ambao naiona japokuwa yeye hajipi nafasi, lakini kumaliza kwenye nafasi mbili za juu tunaweza tukamtoa au tunamuingiza bado huko
Anaweza akafika. Tofauti ya point kati yake yeye na mtu wa pili ni alama 4. Kwa hiyo anaweza akafika, still bado nafasi yake ipo. Ila kwa namna ambavyo CAF walivyo sasa hivi na hisi nitofahamu, hautakiwi kusubiri tiketi kwenye nafasi ya pili.
Nafasi ya pili
It's better ukafocus na michezo mitatu ambayo unahakika itakufikisha kwenye michuano ya kimataifa kuliko michezo 9. Ile kule inaonekana safari ikawa ndefu, lakini michezo mitatu dakika 270 at least unaweza kufikiria. Na Namungo unajua kama watafika finali, nilikuwa nawaambia watu kama Namungo watafika finali, atafanikiwa kufika finali ya Azam Sport Federation, yoyote katika jani atakayepita yoyote, either Simba, Azam au Yanga, yoyote yule ategemee kupata mchezo mgumu sana kwa sababu mara nyingi hizi timu ndogo au mid teams zinapofika katika finali ya kombe la Azam Sports Federation, zikifika pale kabla mechi haijaanza, viongozi wanaanza kujiuliza, sisi kwetu tunataka tushinde hii mechi, tutakuwa na utayari huo wa kutoka hapa Dar es Salaam kwenda Cairo kucheza mechi ya kimataifa?
ya Azam Sport Federation.
Kama kutoka kwa mfano Mwanza kwenda Dar es Salaam ni shughuli, kutoka hapa Dar es Salaam kwenda labda seme Afrika Kusini utakuwa ni mtihani. Kwa mara nyingi timu kubwa huwa zinapata advantage kwenye mchezo wa fainali kwa sababu timu ndogo zinaingia tayari mindset yao, shughuli ya fainali ni shughuli ishamalizika. Sasa kwa Namungo, kwa bajeti ambayo wanayo, inaweza ikawapa kiburi ya kuamini kwamba sisi tunatoka afford kucheza michuano ya kimataifa.
Ya kimataifa.
Kwa ule ushindani ukaonekana kwenye pitch kama ambavyo unaona kwenye michezo ya ligi.
Na tunaona aina ya viongozi ambao wakati benchi la ufundi watakuwa wanadili na maandalizi ya timu, wao watakuwa na wanahangaika sasa kuwezesha timu kwa namna gani itasafiri kama watapata nafasi hiyo. Lakini kocha wa Namungo FC Hitimana Thierry anasema swala la usajili wa timu yake, na anaweka wazi sasa kwamba hawajajua nani na nani anaondoka ama nani na nani wanasalia, wakisubiri kwanza msimu umalizike alafu mengineyo yatafuata.
Nafikiri mipango ya usajili kwa sasa ingali mapema sana. Unajua ligi yenyewe haijakwisha, alafu tuna mechi karibu 10, FA ingali ligi haijakwisha. Nafikiri kuanza usajili sasa hivi itakuwa ingali mapema. Kwani ni tuna wachezaji ambaye walikuwa na mkataba ya mwaka mmoja, Kwa hiyo nafikiri usajili unafanyiwaka ukishajua ni sehemu gani nayo tatizo na ni wanani ambaye tabaki nao. Kwa sasa hatujajua ambaye tutabaki nao na ligi haijakwisha. Na ndio maana tunasubiri ligi kwisha kisha kwisha tutakaa na uongozi, tufanye assessment ya ligi jinsi ilikuwa, tutizame sehemu gani kuna tatizo, pale ndo tunaanza wazo usajili utakuwaje. Isipokuwa kweli ingalau kuna hiyo tatizo, lakini hautakosa kuanza kuwaza kesho patakuwaje. Kwa hiyo na hata na sisi au uongozi ushaanza kutazama wachezaji wa moja mmoja nyingine na kuwafuatilia, ikiwa kama akina yoyote nafikiri tutayatia wazi au uongozi utatia wazi, nafikiri ligi ikikwisha. Lengo la timu ni kubakiza timu Premier na kuwa nafasi nzuri. Kwa sasa tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko nafasi nzuri, lakini ligi haijakwisha. Ingekuwa nimekwisha pale tungesema sawa, ligi haijakwisha, mpira unajua kama yote inawezekana. Sisi tuko hapo ndio tunaweza tukaporomoka au tena tukaongezea tena kusogea mbele. Kwa hiyo nafikiri acha tuangalie kwanza ipati ya pili hii inayobaki ya ligi. Ni lazima tuwe tunazungumza kweli. Nikisema kama atakuwa hajapoteza fomu itakuwa ni kudanganya. Uwezo ukafaa miezi miwili, mwezi tu mmoja wenyewe hauko kwenye competition, sema utabaki na ile fomu, haiwezekani. Ni kusema kuna kitu ambaye kuna upungufu fulani utakuwa. Na ndio maana na kocha yuko hapa anatumika, mimi nilikuja na kuja kuungana naye kuendeleza kile kitu kile ambaye nakutana litumika, lakini ni lazima kuna upungufu fulani utakuwa humo ndani.
Pamoja na hayo ambayo kocha mkuu anazungumza kuhusiana na suala zima la usajili, lakini kwa meneja imekuwa tofauti kidogo. Idi Ibrahim yeye anasema anaona kuna baadhi ya wachezaji wanaondoka, na hiyo ni baada ya pengine viwango vyao kutoridhisha, ama na wale ambao wanaona viwango vyao vimewavutia hata timu kubwa ambazo tayari wameanza kuhusishwa nao.
Matarajio yetu kama Namungo, kwanza tunasubiri ripoti ya kocha. Ligi ikiisha tutapata ripoti ya kocha, tutajua pa kuanzia, lakini hasa hasa mategemeo yetu tupandishe wachezaji kwa sababu tuna under 20 ni nzuri tu na tunahitaji vile vile na wachezaji wazoefu. Kwa hiyo ligi inapoendelea, ina maana hatuwezi kusema kwamba tuna 100% ya wachezaji hao watabaki. Wengine tayari wako kwenye soko, kuna timu zinaohitaji. Kwa hiyo tutaangalia. Mwanzoni kweli tulikuwa tunatetereka kwa sababu wachezaji wengi walikuwa vijana. Unaona, lakini sasa hivi kutokana na mazoezi na mazungumzo na kochi na maelekezo, sasa hivi wanacheza uwanja wote ule. Ndio maana umetuona mechi hizi za mwisho karibu tumefanya vizuri za away.
Naam, ni matumaini hayo na kusikia kauli kutoka kwa wahusika. Hitimana kujiunga na Namungo ni kama vile Namungo wamelamba dume, tunaweza kusema hivyo, lakini kwa biashara japo wao wanasema hakuwa na matokeo mazuri ama hakuwa na mwenendo mzuri, lakini kwa Namungo imekuwa tofauti zaidi kuanzia timu wakati inapanda na mpaka sasa timu iko kwenye Premier.
Naam. Ni kawaida duniani kote. Unaweza ukawa kwenye timu usifanye vizuri, ukatoka timu moja ukaenda timu nyingine ukafanya vizuri. Kwa hiyo wakati mwingine ni wanasema ni mambo ya kazi. Yaani ni mambo ya kazi tu, kwa maana kwamba unaweza ukatoka huku ukaharibu, ukatoka huku ukafanya vizuri. Kuna wakati huwa inafika wakati lazima tu mbadilishe uongozi ama benchi la ufundi kutokana na matokeo ambayo yanajitokeza katika wakati husika.
Benchi la ufundi.
Lakini ukiangalia kuna kitu kimoja ambacho nimemsikia mwalimu Thierry Timana na meneja Ibrahim, mpaka sasa hivi ligi inakwenda mwishoni, bado hawajajua nani atabaki, nani ataondoka.
Nani anaona? Yes.
Na hili ni tatizo la vilabu vingi sana hapa kwetu. Yaani mchezaji mnakuwa naye anaondoka, anamaliza mkataba, anaondoka kabisa, ndo mnaanza kumtafuta tena mzungumze naye. Sasa ni moja kati ya changamoto ambazo wao walitakiwa kabla hata msimu haujamalizika wajue kwamba nani tutakuwa naye, nani hatutakuwa naye. Kwa sababu anapoondoka mchezaji ambaye mfano leo Lilant Lusajo ameondoka, leo labda Kikoti ameondoka, ni nani ambaye mmeanza kumwangalia ama kuanza kumfanyia ile scouting, kumchunguza kwamba nani anaweza kafiti kuja kuchukua nafasi ya Kikoti, nani anaweza kafiti kuja kuchukua nafasi ya Lusajo. Inakuwa ni ngumu kwa sababu anakuwa ameondoka, wakati huo pia mnakuwa sasa mnakosa ile mbadala kuja kuchukua. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto ambazo vilabu vingi sana viko hivyo, kwa sababu wao wanasema kwamba mkataba ikibaki miezi 6 unaruhusiwa kuongea na mchezaji.
Ongea na mchezaji.
Kwa hiyo walitakiwa waongee nao wachezaji kwamba nani atabaki. Tunajua wengine wako pale kwa mkopo, mtu kama Paul Bukaba yuko pale kwa mkopo, Mo Ibrahim yuko pale kwa mkopo. Hawa ni wachezaji ambao wanaweza wakarudi kwenye klabu yao ya Simba. Lakini wakati huo pia kama wapo kwa mkopo, maana yake ni kwamba mnaweza mkazungumza nao Ili muendelee kuwa nao. Kwa hiyo bado kuna changamoto kubwa sana kwenye hilo.
Yawezekana Ali, sisi pengine hatujaelewa kile ambacho kocha anamaanisha, na siamini kwamba mpaka inafikia wachezaji mikataba hiyo inaelekea mwisho hawajazungumza nao kujua nani anabaki, maana hata kocha yenyewe kurejea kwake tu hivi tunasikia anakuja kuongeza mkataba pia.
Of course kwa Namungo alivyo na klabu zingine zote, kwa tulipofikia hapa lazima kuna scout wameifanya kutafuta wachezaji. Lazima watakuwa wamejua wachezaji muhimu kubaki nao. Hiyo changamoto ambayo wanaipata Namungo vinapata vilabu vingi duniani vya katikati. Hizi giant club zenye malisho yao, yani utengenezo wa timu zao ni kutoka katika timu kama Namungo.
Okay.
Wewe unaweza ukaenda kuzungumza na Lusajo kwamba unataka ubakie naye msimu ujao. Of course kaperform vizuri. Bajeti yako wewe ya kumudu Lusajo, wewe mshahara ukawa milioni 1.5. Alafu Simba wakaangalia safu yao washambuliaji wakawa wanamhitaji Lusajo. Bajeti yao wao ya mshahara ni milioni 5. Kwa hiyo inamhitaji Lusajo awe loyal sana na Namungo aendelee kubakia.
Abaki.
Kwa hiyo sasa hiyo sio kazi ya club, ni kazi ya mchezaji kuamua. Kwa hiyo vilabu vingi hivi vya katikati vinapata shida mara nyingi kupanga programu zao na best players wakijua kabisa wanaweza wakawa wanaondoka. Kwa hiyo naamini Namungo hatua ya kwanza ambayo watakayoifanya ni kuzungumza na Lusajo kwamba kuna ofa yoyote sababu si miezi 6 na soka letu jua la umeme ambayo hayaweki wazi. Ni mchezaji kuzungumza naye wamuulize kwamba anafikiria kubaki.
Au kuondoka.
Kama hiyo kuondoka anaweza aseme naenda wapi, ila akisema tu mimi mkataba wangu umeisha sitaki kuongeza, means mnaelewa kwamba kwa hiyo naamini Namungo watakuwa wameshaanza kujiandaa kutafuta wachezaji watakuja.
Taka changamoto mpya.
Maana meneja anasema tuna vijana hapa tutapandisha. Lakini pia ligi inachezwa bado. Na hichi kipindi cha corona unajua bahati mbaya ambayo imeleta, kuna vilabu vingi vilishaanza kufanya mazungumzo hayo na wachezaji.
Na wachezaji
Hawajakuja tu hadhara, lakini washaanza fanya. Vilabu vingi sana. Na bahati mbaya ligi imerudi. Kwa hiyo ina maana hapa kuna sintofahamu ya wachezaji sasa ambao walizungumza na vilabu vingine kushuka viwango vyao, kwa maana focus itakuwa imeshaondoka katika vilabu vyao vidogo kwenda timu kubwa, au kupoteza ubora kwa sababu ya pressure ya kuona kwamba nikiperform chini hapa deal langu ile kubwa likawa limepotea. Kwa hiyo Namungo wanapitia changamoto ambayo vilabu vyote vidogo huwa vinapitia na kuja katika swala la usajili.
wanapitia. Sawa, wacha tuwasikie baadhi ya wachezaji wa Namungo FC wanazungumza nini baada ya kusikia hiyo tarehe ya kuanza na kumalizika kwa msimu huu wa VPL.
Tunafanya maandalizi ili uweze kufanya vizuri zaidi ya tulipoishia. Ukiangalia ligi kwa sasa hivi tunapoelekea itakuwa ngumu sana, kwa sababu kuna timu ambazo hazitaki kushuka daraja na kuna timu ambazo pia zinataka nafasi, na ukiangalia points ziko karibu sana. Mimi naamini kwamba tutafanya vizuri zaidi kwa sababu kwanza tumewahi kujiandaa na pia tunafanya mazoezi kwa nguvu zaidi, na pia timu yetu kwa ujumla imesharipoti kambini. Kwa hiyo naamini tutafanya vizuri zaidi.
Kwa sababu ligi ilisimama toka Machi 17. Kwa hiyo obviously tutakuwa tunarudi katika mechi zetu. Kidogo kuna ile match fitness tukawa tumekosa kidogo, lakini na imani ni changamoto za kawaida za kiuchezaji, na baada ya muda ile jambo litakaa sawa na hali itarejea kama zamani kwa wachezaji wote.
Mchezaji kama mchezaji lazima uwe na target ya kuwa na mafanikio. Tupo nafasi ya 4 mpaka sasa, lakini sio lengo, kwa sababu kila mchezaji anatamani kufikia malengo. Kwa hiyo lengo letu ni kufika nafasi zile za juu. Kwa hiyo tutapambana kuhakikisha tunazifikia hizo nafasi mbili za juu zile tuzikamate pia.
Kwa mashabiki wa Namungo wanasema huwa wanajitoa sana sana kwenye kuishangilia timu yao pindi ambapo inapokuwa uwanjani, lakini changamoto kubwa na walionayo ni pindi ambapo timu yao inakuwa inakwenda kucheza na Simba au Yanga pale pale kwenye uwanja wa nyumbani. Hii inasababisha baadhi ya mashabiki kujigawa na hawa kubaki kuishangilia Simba, hawa kubaki kuishangilia Yanga, na wale wa Namungo ni wachache.
Tunaipenda timu yetu, ila ikija Simba Yanga kidogo kuna matatizo hapa na pale huwa yanatokea. Unajua zile timu ambazo zimeanza muda mwingi, afu sisi mashabiki tulishawekeza kule. Kwa hiyo nahisi Namungo ikiendelea kufanya vizuri itagain mashabiki wengi zaidi, na ile support ambayo unaiona anapata Simba au Yanga, Namungo naye ataipata endapo ataendelea kusalia kwenye ligi kuu Tanzania bara, na mfululizo wa mechi zake zitakuwa ni game ambazo atapata matokeo mazuri. Of course mashabiki tutakuwa na moyo, tutaenda kuangalia game za Namungo.
Sababu ambayo inafanya hasa Simba au Yanga wanapofika huko wanapocheza na Namungo, kitu ambacho kinafanya mashabiki wasishabikie timu ile ni kwamba kwanza wanajua timu yao bado ni ndogo katika wastani wa uchezaji, lakini pia kuna ule ushabiki ambao hauwezi kuzuia. Sawa, ni timu ya nyumbani, lakini kwa sababu ni timu ya nyumbani, unajua Kwa upande mwingine haiwezi ikashinda kupitia na timu ile. Kwa hiyo unaweza ukasema kwa ushabiki ambao uko nao wa timu ya Simba au Yanga, unaweza ukabakia tu pale pale kusema mimi ni Yanga, siwezi kuwa Namungo kwa siku hii.
Timu yetu ni mzuri na inaweza ikafanya maajabu katika viwanja vyovyote vile. Kwa jinsi nilivyoifuatilia timu yetu, kwanza wanajituma kwenye mazoezi, wanafanya vizuri. Kujituma kwenye mazoezi ndio siri ya ushindi sehemu yoyote.
Na kwa wajasiriamali wa biashara ndogo ndogo wilayani Ruangwa wamewashukuru pamoja na uwepo wa timu hiyo ya Namungo kwenye wilaya yao, kwani imekuwa ikiwasaidia kuongeza mapato katika biashara zao, na hiyo ni kutokana na wageni wengi ambao wanafika eneo hilo.
Uwepo wa Namungo FC katika wilaya yetu umeleta fursa za kibiashara. Yaani kiukweli uwepo wa Namungo FC umetunufaisha sana wajasiriamali na hata wafanyabiashara kiujumla. Nikisema hivyo namaanisha labda biashara ya chakula, sababu watu wanapokuwepo wanahitaji kula kama sisi mama ntilie hivi, lakini pia wenye biashara zile za nyumba za kulala, nyumba za wageni, inapotokea Namungo wanakuja hata siku moja kabla, utaona wageni mbalimbali wanakuwepo. Wale wageni pia wananufaisha sisi kufanya biashara ya chakula.
Mji nao pia unazidi kutanuka kwa sababu zinapokuja timu kama Simba, Yanga, mji unakuwa na wageni wengi zaidi. Kwa hiyo panachangamka kwanza, panakuwa ni watu wengi, idadi ya watu inaongezeka, lakini vile vile biashara nazo zinakuwa zinafanyika.
Tunashukuru sana kuwepo Namungo FC, wakija kama hivyo kuja kucheza mpira, kwa kweli tunauza biashara zetu kama mnavyotuona hivi. Unaona, kwa hiyo tunashukuru sana uwepo wao Namungo FC.
Na ni Namungo FC, mashabiki hao, lakini pia wajasiriamali wa biashara ndogo ndogo na wenyewe pia tumewasikia. Wache tukaone kile ambacho wewe umetuandikia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tuanzie na ukurasa wetu wa Facebook. David Omari kutoka Kasala anasema mimi nadhani kwa point alizonazo asibweteke, kwa sababu miongoni mwa timu ambazo ni ngumu VPL ni Namungo. Kwa hiyo kama kipambano VPL, mimi nafikiria hata shirikisho anaweza kufanya vizuri. Asante studio. Zumbe Mopao Mokonzi Shemkai anasema yes, sina shaka na Namungo ingawa ni timu changa kwenye ligi yetu, lakini wanapambana sana uwanjani, tupo pamoja sana studio. Asante. Aha. Maoni mengine pia kwenye kurasa zetu, kurasa wa Facebook, Emmanuel Zakaria wa Ihumwa Dodoma anasema Namungo wako vizuri, ni kurekebisha baadhi ya makosa madogo madogo katika kikosi chao. Pia wachezaji wawe na spirit ya mchezo hususan katika mechi ambazo zimesalia za VPL. Raymond Liviga anasema ipunguze makosa uwanjani, mfumo wa 352 unawafaa zaidi au ule wa 442, kujihami zaidi kutawakosesha points na magoli. Asante kwa maoni yako Fadhili Elliot. Vibonde wengi juu hapo Namungo wa pili kirahisi tu. Sijui msimamo upi anaozungumzia yeye. Rashidi Liwe, kinachohitajika kuongeza bidii na ushirikiano kitimu. Okay. Diamond Karanga anasema sio nafasi tano za juu Namungo anamaliza wa pili, hamtoamini. Frank John Diamond anasema alikuwa anamjibu bila shaka. Peter Madila wa Ukiriguru anasema Namungo imepasua mawimbi tena, imekuja kwa juu sana na ina muunganiko mzuri kiuchezaji. Wachezaji wanajielewa, wanajituma, wanakijua nini hasa wanakifanya wakifika uwanjani, wapambane kwani wapo nafasi nzuri. Sina shaka na hii timu. Faustin Mandova anasema kikubwa ni kuendeleza walipoishia kwani hawakuwa na matokeo mabaya. Ali Ali anasema waendelee kujituma, ila kawaida ya timu za kibongo hupanda ligi na kuonyesha uwezo mkubwa, lakini baada ya misimu miwili au mitatu wanakuwa hoi. Mfano hao Singida United. Anasema yeye hana shaka na Namungo msimu huu, ila misimu ijayo ndo mtihani. Clementina Andrew, cha msingi ni kupambana na iona mbali, naweza kuwa hata tatu bora. Baba Kichuya tokea Mtanila Chunya huko Mbeya anasema Namungo wakomae kweli kweli. Ramadan anasema kubadilishana jina na timu iliyopo nafasi ya 5. Okay. Lusekelo Luitiko anasema wasikilize kwa kiwango walichokionyesha, wapambane zaidi na hadi mwisho. Ile wasikilize wao wasiridhike, alikuwa anamaanisha wasiridhike.
Alikuwa ameshawathirike. Naam.
Kwenye ukurasa wetu wa Instagram wa Ulaya the Boy anasema sio nafasi ya 5, sema ya pili au ya 3. Colin Kiatwa anasema kitu kinachohitajika ni mwendelezo walioanza nao, ili wasije wakaingia kwenye mtego wa nguvu ya gesi. Baada ya mwaka mmoja tunawakuta katika nafasi ya kujiokoa kushuka daraja. Tutemenke Junior anasema timu yoyote itakayofika uwanja wa nyumbani huko Ruangwa wanagongwa, kwa maana wanafungwa. Okay. Same Javi anasema Namungo ni timu nzuri katika Timu zinazochipukia na shauri wachezaji wajitume kwa maslahi ya timu na sio maslahi yao binafsi ili wasajiliwe katika timu kubwa, kwani wachezaji wake wanahitaji utimamu zaidi kuweza kuhimili katika timu kubwa kama Simba na Yanga. Kila laheri vijana wa nyumbani. Yade anasema inachotakiwa ni kujipanga vizuri katika mechi zilizosalia. Ukiangalia wapo kwenye nafasi ya 4, sio mbaya sana, ila kuna timu nyuma nazo zinakuja kwa kasi. Point 50 walizonazo si nyingi sana kwa maoni yake. Tunahitimisha lakini kwa michezo ambayo ligi tarehe iliyotangazwa na Namungo inaonekana ana mechi dhidi ya Coastal Union Ali.
Na ndio wapinzani wake hao hizo nafasi 5 na 6 hapo. Kwa hiyo wamecheza, alipata matokeo pale nyumbani, yes.
Yes. Na Coastal alipata matokeo pale. Yes.
Wamecheza mchezo mmoja na Polisi kule ushirika wakapata sare, kwa hiyo wanakwenda Mkwakwani. Kwa hiyo nimekwambia mabadiliko makubwa ya Namungo akiwa nyumbani na away. Raundi ya pili at least away kuna performance imeongezeka tofauti na raundi ya kwanza ilivyokuwa.
Awe. Michael, tutarajie nini kwa Namungo FC?
Nawaona wakiendelea na upinzani ule ule ambao walikuwa nao, ingawa wanatakiwa wabadilishe tu performance ya nje ya nyumbani kwao.
Sawa, mimi niwashukuru sana Michael Johnson pamoja na Ally Kamwe na wote ambao wamefanikisha kuletea kipindi hiki, lakini zaidi wewe mtazamaji ambao umetumia maoni yako kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe, takia usiku mwema.